Hakuna mtu yoyote, hakuna refa, hakuna kamisa wa mchezo wala wahusika wote wa ligi ambao walikuwepo pale wameingia uwanjani.
Ndio.
Sasa Yanga atakuwa anadai alama tatu zipi?
Du.
Hapa hakuna alama tatu, hiki kitapigwa.
Sawa.
Yani kwa 100%. Kwa sababu wewe, yani maana umetumia sheria mkononi.
Kitapigwa.
Wameingia kwenye pitch, tumewaona wameenda kufanya mazoezi. Nani kakagua? Nani kawaruhusu? Umeona? Lakini mwenye mamlaka mwenyewe ambaye wewe unaona kama amekosea, amesema bwana, huu mchezo hauchezwi.
Lakini maana yake na wao si uliona hata huyu mwenye mamlaka amekosea kutoa ile taarifa kwa kuwa tayari asubuhi aliposti ya kwamba game ipo pale pale.
Sasa amekosea, sawa, amekosea kutoa taarifa. Kwa wao ndio waende uwanjani, kinabadilika nini? Mchezo ule umeshatangazwa kuwa haupo. Ina maana hapo mchezo umeahirishwa. Hauwezi ukapata alama tatu za mezani kwa mfumo huo. Haiwezekani. Si mwenye mamlaka mwenye, yani mwenye
Yaani Mwayombo, aliyesema mchezo umeahirishwa ni nani?
Bodi ya ligi
Sababu za kuahirishwa mchezo na walitumia kanuni gani kuahirisha mchezo?
wamesema kanuni ya dharura. Yaani issue ni kwamba Ali Lwambano, mimi na wewe yani tunaweza tukabishana hadi kesho, lakini bodi ya ligi, mimi ninachozungumza hapa, Yanga hawajatii maamuzi ya bodi ya ligi. Bodi ya ligi wamesema mchana kabisa mchezo haupo, barua wameipata, kwa nini waende uwanjani?